Ya TCB na yale ya MetroLife, lakini pia tumeshaandaa zaidi ya maswali 30 na majibu yake, na bima hii tutakuwa tunauza kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kununulika kwa kirahisi. Kwa hiyo niwahimize mashule, taasisi za kidini, taasisi mbalimbali, hata wale wasiokuwa na wateja wetu waje kwa wingi kununua bima hii. Wala sio lazima uwe na account TCB uipate bima hii. Bima hii ni unaweza mteja yoyote akaipata na kwa wakati wowote. Kwa hata niwahimize na ndugu zangu kabisa ambao mtakuwa mnasikiliza hii habari kwa mara ya kwanza, tuchukue bima hii kwa sababu hakika kupitia Ada Bima ni kwamba ndoto za mtoto wako au mtoto wetu au mtoto tunayemlelea hazitafifia pale ambapo wazazi au walezi wanatangulia mbele za haki. Tutahakikisha ya kuwa matumaini yale na fursa na mtoto anakuwa kuweza kabisa kuwa kwamba anatimiza ndoto zake na kufurahia maisha hata kama wazazi wake wapo. Kwa maana nyingine tuseme tu bima hii inaenda kuleta suluhisho ambayo tunasema ni fallback position ya mtoto kuendelea kusoma. Hata mtoto ambaye yuko sekondari, mfano mzazi amekata leo, mtoto yuko form 2 anasoma shule A, inatumia hata ule mtaala wa Ulaya na ambao ni bei ghali, bima hii itahakikisha ya kuwa mtoto anamaliza shule yake ya sekondari na ana graduate. Hata chuo kikuu, hata ambaye yuko mwaka wa kwanza, ikitokea mzazi amekata bima hii na mtoto yuko mwaka wa kwanza, tutahakikisha ya kuwa pale mzazi anapotangulia mbele za haki au mlezi, bima hii hakikisha kuwa inamsomesha yule mtoto mpaka atakapo graduate chuo kikuu, na kiasi kile cha shilingi milioni 1 ambacho ni pocket money kitakuwa kinatolewa sambamba na ile ada. Kwa naombeni sana kuwakaribisha na tujumuike kwa pamoja na tuwaalike watu wote ambao wana watoto wanaosoma wanunue bima hii, kwa sababu inaenda kuleta jawabu nzuri na kuleta ladha maalum katika soko letu la bima Tanzania. Asante.
Na mfano gharama zake zikoje?
Tumeweka katika aina kuu mbili. Kwanza unaweza tukajiunga katika vikundi au mtu mmoja mmoja. Ikitokea mna kikundi chenu cha kuanzia watu 10 kwenda juu ambao tunasomesha watoto sehemu moja, kila mzazi atalipa 5% ya ile school fees. Mfano kama ada ni shilingi milioni 1 kwa mwaka na mtoto anatakiwa asome darasa la pili mpaka la saba, inamaanisha shilingi milioni 5. Hiyo sana, hiyo milioni 5 tutazidisha kwa 5% itakuwa ndio ada ya bima. Lakini ikitokea mzazi unaingia kama wewe mwenyewe as individual, kwamba tutatubaka hadi kiasi cha shilingi 6% ya ile ada. Mfano mtoto wako yuko form 1 sasa hivi, atakiwa amalize baada ya miaka 4 na ada kwa mwaka ya sekondari milioni 3. Kwa hiyo tutachukua ile milioni 3 mara 4 tunapata milioni 12 na tutazidisha kwa 6% na utalipa, itakuwa ndio ada au ndio kiwango cha bima ambacho utalipa. Na ikitokea chochote katikati ya safari, bima hii itaendelea kuhakikisha kuwa
Kuweza kusaidia kutimiza ndoto za watoto wetu pamoja na wazazi ambao wanasomesha watoto wao, kwa sababu itasaidia pale ambapo inatokea kwamba mzazi amefariki, ndoto ya mzazi na ndoto ya mtoto iweze kutimia. Tunafahamu changamoto kwamba mzazi akifariki au guardian ambaye anamwangalia mtoto akiondoka, mtoto anaweza kushindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo tulitengeneza hii bima, tulikuja na hii bima ili iweze kusaidia kifedha huyu mtoto aweze kulipiwa school fees zake mpaka atakapomaliza. Faida ya pili ni kwamba itaongeza ukuaji wa upatikanaji wa bidhaa za bima kwenye soko letu la Tanzania, kwa sababu bado tunaendelea kukua katika ukuaji wa bidhaa za bima. Kwa hiyo itasogeza. Lakini faida ya tatu, itaweza kuwafikia watu wengi zaidi walioko Tanzania, kwa sababu katika muungano wetu huu tunafanya na TCB Bank ambao wana branch Tanzania nzima.